Ripoti hapa katika kanisa hili la Betheli, usharika wa KKKT Nshara Machame, ambapo inafanyika harambee ya umaliziaji wa kanisa hili, ambapo pamoja na mambo mengine pia mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na yeye ni msharika wa eneo hili, ambapo alipata nafasi ya kuweza kualika ndugu jamaa na marafiki kuweza kushiriki katika harambee hii, ambapo watu mbalimbali wakiwemo viongozi wa dini, serikali, viongozi wa vyama vya siasa, wananchi wameweza kujitokeza hapa katika harambee hii ambayo inaendelea hapa. Na wakati mwenyekiti Freeman Mbowe akiwa anazungumza na kutoa ahadi ambazo watu mbalimbali wamezitoa, ameweza kuzungumzia pia fedha ambazo Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambazo amezitoa kwa kanisa hili, na kusema ametoa kiasi cha fedha shilingi milioni 150 za Kitanzania katika kuhakikisha ujenzi wa kanisa hili unakamilika. Viongozi mbalimbali wameweza kushiriki katika harambee hii, akiwemo waziri wa elimu na mbunge wa jimbo la Rombo Profesa Adolf Mkenda, lakini pia katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika, wabunge wa viti maalum Esther Bulaya pamoja na Halima Mdee wameweza kushiriki hapa, lakini yupo mbunge wa jimbo la Hai Saashisha Mafuwe, yuko mkuu wa wilaya ya Hai Amiri Mkalipa pamoja na viongozi wengine ambao wameweza kushiriki hapa. Lakini ibada hii ya harambee inaongozwa na mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dr. Frederick Shaw.
Naomba niendelee. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, makamu mwenyekiti wa Chadema, amepledge shilingi milioni 5. Mheshimiwa Fredi Lowassa, mbunge wa Monduli, amepledge shilingi milioni 5. Rafiki yetu katika Bwana Godi Mwanga ametuletea pledge ya shilingi milioni 5. Mheshimiwa Hilary Aeshi, mbunge wa Sumbawanga, ametutolea pledge ya shilingi milioni 5. Ndugu yetu mwingine Emmanuel Malia kutoka Kibosho aliyeko Dar es Salaam, mfanyabiashara, ametuletea pledge ya shilingi milioni 5. Ndugu yetu Wilfred Tarimo ametuletea pledge ya shilingi milioni 5. Ndugu yetu mwingine anaitwa Haleluya Kesi ametuletea pledge ya shilingi milioni 5. Rafiki yetu mwingine Gaspar Kileo kutoka kule Shinyanga, Gaki, ametuletea pledge ya shilingi milioni 5. Ndugu yetu Francis Kimaro kutoka Arusha ametuletea pledge ya sio pledge, yeye ameshatuwekea kabisa shilingi milioni 5. Ndugu yetu Vincent Laswai, mfanyabiashara mkubwa kaskazini, amesha pledge shilingi milioni 5 na ametoa fedha taslimu shilingi milioni 5. Kwa ahadi yake ni jumla ya shilingi milioni 10. Ndugu yetu mwingine Hilary Shaw wa Hill Group ameshatulipa cheki ya shilingi milioni 10. Mheshimiwa David Matayo ametoa ahadi ya shilingi milioni 10. Mheshimiwa Davis Mosha ametoa ahadi ya shilingi milioni 10. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameshaweka taslimu kwenye akaunti yetu shilingi milioni 10. Na wa mwisho ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan na familia yake wametupa tayari mchango kwenye akaunti ya kanisa kwa shilingi milioni 150.